Mhashamu Baba Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Padre David Eliaona, mwezeshaji wa mkutano wetu, Mheshimiwa Padre Emanueli Makusaro, paroko wa parokia yetu ya Boko, waheshimiwa kaka zetu katika Karmeli, waheshimiwa mapadre wote mliopo hapa, mpendwa mama mkuu wa shirika letu Sister Lilian Kapongo, mpendwa Sister Maria Nerina De Simone, mshauri mkuu wa shirika, mpendwa Sister Flora Mashuhuri, msimamizi wa provinsi yetu mpya, mama yetu mpendwa sana Sister Maria Emerensiana Carpenzano, mwasisi wa shirika letu Tanzania, wajumbe wote wa mkutano wetu wa kwanza wa province, watawa wa kike na wa kiume, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye adhimisho hili la Ekaristi Takatifu, ambapo leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Bikira Maria wa Mateso. Kwetu wa Karmeli wa misionari, tunamshukuru Mungu kwa kumwomba atuongoze katika mkutano mkuu wa kwanza wa provinsi yetu mpya. Ni kwa neema za Mungu na ni safari ndefu takriban miaka 38 hivi tangu kuwasili kwa misionari wetu wa kwanza kuleta mbegu hii ya karama yetu ya Kikarmeli barani Afrika, hususan nchini Tanzania mnamo mwaka 1984. Hakika ni faraja kubwa, kwani walijikita kwa moyo wao wote ili mbegu hii ikue na kuleta matunda mazuri kama tunavyoshuhudia hivi leo, na sasa tupo masista 83. Tunaendeleza walichokianzisha, tukijikita hasa katika malezi ya kiutu, kiroho na kiutume ndani ya kanisa. Tunaishi maisha ya sala, tafakari ya neno la Mungu, kumfanya Kristo afahamike na kupendwa kwa njia ya utume wetu kati ya watu, tukiukarabati ubinadamu uliojeruhiwa. Leo mbegu hii imeenea pia katika nchi za Kenya na Uganda, tukitazamia kueneza pia huko Kongo na nchi zingine kadiri ya matamanio makubwa ya waanzilishi wetu Mwenye Heri Mama Maria Crucifissa na Padre Lorenzo, yaani kumpeleka Kristo pembezoni mwa maisha ya watu kusudi Kristo ajulikane na kupendwa. Sisi masista wa Karmeli wa misionari tuna ari ya kutembea pamoja kama dada wanaopendana katika utofauti ili kumfanya Yesu ajulikane na kupendwa pembezoni mwa maisha ya Afrika ya leo kwa mfano wa waanzilishi wetu, tukifuata amri ya Kristo aliyesema, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Ni wito pia wa kisinodi ikiwa na kauli mbiu ya ushirika, ushiriki na umisionari. Yaani utume wa uinjilishaji unachukua kipaumbele ili kumpeleka Kristo kwa watu na kwa njia yake watu wote wapate wokovu. Tunamwomba Roho Mtakatifu na mapaji yake saba atusaidie katika kipindi hiki cha pekee kabisa cha mkutano wetu mkuu, tuweze kutathmini na kuweka mipango ya safari nzima ya miaka mitatu kadiri ya katiba yetu. Tunamwomba atusaidie pia kuchagua viongozi watakaotumikia provinsi yetu kwa miaka mitatu kadiri ya katiba yetu.
Bikira Maria, mama wa Karmeli, mama na dada yetu, Mtakatifu Terezia wa Mtoto Yesu, msimamizi wetu na waanzilishi wetu, watuombee. Tunatanguliza shukrani zetu kwako Baba Askofu kwa utayari wako wa kupokea mwaliko wetu, na tunakukaribisha sasa uendelee na adhimisho hili la misa takatifu.